Wanasema vipi?
Na hapa nilipo katika kaunti ya Kisii, wananchi wamekuwa wakifuatilia jinsi ambavyo hali ilivyokuwa katika kule jijini Nairobi katika makao ya KICC, na unavyotizama hapa, hawa ni wananchi kutoka kaunti ya Kisii ambao wako tayari kuzungumza kuhusiana na kuapishwa kwake Kindiki kama naibu wa rais wa tatu katika Jamhuri ya Kenya. Hebu tuambie maoni yako ni yapi na ungependa labda anapoingia ofisini ashughulikie masuala kama gani?
Kwa majina naitwa Jacqueline Nyaboke, ni mkaaji wa Kisii, tena ni mfanyikazi wa biashara ya Kisii. Mimi maono yangu ni hii, president ya kufanya poa juu angeendelea na president na angeendelea na Gachagua wafanye kazi pamoja. Sasa amefanya makosa kumtoa, na mimi mwenyewe nilimpigia kura kama UDA. Sasa amefanya makosa kutoa Gachagua. Hiyo ndio maoni yangu.
Asante sana. Wacha tuzungumze na huyu mzee hapa. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kuapishwa kwake?
Halo. Maneno mimi nasema, mimi ninaona president alifanya kitu kibaya kwa vile alikuwa anaongea na Gachagua kwanza, kwa vile wao ndio wenye waliuliza kura pamoja. Kama sasa amechagua huyu mwingine, ni ya kwamba hakuna mtu wowote mwenye atakuwa na imani na president huko mbeleni, kwa vile akimchagua la makamu wake, yeye kazi yake tu ni kumsimamisha saa yote. Kwa hivyo mimi ninaomba president, kama umechagua huyu vice wako, mjaribu kuelewana, mtengeneze, lakini Gachagua wacha endelee na kesi yake.
Asante sana. Na vile vile wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na ungependa labda Kindiki afanye kazi kivipi?
Mimi ni James Onchao Ndiga. Maoni yangu nasema sisi tunaomboleza kwa vile Gachagua, kwa vile Ruto ametoa Gachagua na ameweka hiyo Kindiki. Sasa kuweka Kindiki tunasema wafanye kazi bila makosa, lakini Ruto amepotea njia.
Asante sana. Tunaye mwingine hapa, hebu tuambie unaitwa nani, maoni yako ni yapi utatoa?
Kwa majina anaitwa Jose Nyamboga. Kitu ya kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kutufungulia njia. Tumeapisha naibu wa rais mpya Bwana Kithure Kindiki, but pia tungekwambia Mheshimiwa Kithure Kindiki, sasa chukua usukani ufanye kazi kwa uadilifu. Kitu ya kwanza kwa karibu na rais wetu umshauri, lakini tunataka uongee na sauti nzito, sio sauti kama ile haipo. Sasa uwe na commanding voice. Baada tukuletee chang'aa ya Wakisii hapa, ipanue moyo kabisa, uongee na sauti nzito.
Asante.
Tunashukuru sana.
Asante sana. Hebu tuambie maoni yako ni yapi?
Ama hustlers, kama hustler.
Kwa majina mimi naitwa Haruna Gai, mimi ni mwanabiashara wa hapa. Ya kwanza kitu ambayo tumeona kwamba Kindiki sasa ndio anaenda kupewa vice president. Sisi kama wanabiashara tulidanganywa kwamba tutapata biashara, biashara bado haipo. Kitu yenye tuliona kwamba wanapigana wenyewe kwa kiti. Tunaomba Mr. President, kama umechagua Kindiki ili aende afanye kazi, tafadhali fanyie wananchi kazi. Wananchi saa hii hawana kitu yenye wanaweza weka kwa meza.
Asante sana. Wewe kwa maoni yako kama mkazi wa kaunti ya Kisii, ungependa labda naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki aweze kushughulikia masuala kama gani?
Aingie kama Kenya, ashikanishe Kenya mzima, awe kiongozi wa kushauri president na atushikanishe kama sisi mahustlers, atuangalie vile walituahidi, watekeleze wajibu kama naibu wa president.
Sasa tukimalizia maoni yako kuhusiana na kuapishwa kwake Kindiki.
Naona ni sawa kabisa. Sisi kama wananchi tunashukuru His Excellency the President kwa kufanya hilo jambo. Kindiki afanye kazi, afanyie Kenya yote kazi. Kwa hivyo tunashukuru sana, wacha washirikiane, wapeleke Kenya mbele. Hiyo ndio tunaomba. Asante sana.
Na Rashid, ulivyosikia hapo ndio taswira kamili katika kaunti hii ya Kisii, na vile vile tungependa kuzungumza na wengi ambao wanazidi kumiminika hapa. Tutakuwa tukipata maoni zaidi kuhusiana na maoni yao na jinsi ambavyo wangependa naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki aweze kushughulikia ama kuhudumia taifa hili kama naibu wa rais wa tatu katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo, tutakuwa tukirejea tena hapo kwenu baadaye kuweza kupata maoni zaidi kutoka kwa wakazi wa